Habari mpendwa mfuatiliaji, karibu tena katika chaneli yetu. Leo nataka nikufundishe juu ya tiba mujarabu kabisa. Kama umekuwa ukisumbuliwa na kutokwa hedhi bila mpangilio, kusumbuka na mimba kwa muda mrefu bila kupata ujauzito, umepambana kwa kila namna umeshindwa, leo nakuletea dawa nzuri kabisa. Unayoiona hapo kwenye picha ni dawa nzuri ambayo ukitumia vizuri kwa maelekezo mazuri, wewe basi utaanza kupata ujauzito. Kama umekuwa ni mtu wa kutumia vidonge vya majira, umekuwa ni mtu wa kuweka vinjiti katika mwili wako, umekuwa ni mtu wa kuchoma sindano, sasa ninachokuja kukwambia ni kwamba kama unahitaji kupata ujauzito, tafuta mti huo unaouona kwenye video hapo, nao unaitwa mkundepoli. Mkundepoli ni dawa yenye uwezo mkubwa sana. Ukiachana na ukuu wake katika kutazama mambo yasiyoonekana ama kuweza kuwatazama wachawi, ambalo katika somo hili nitawaletea wakati ujao, ila kwa leo naomba nikuelezee juu ya wewe kuweza kupata ujauzito ama kurekebisha siku zako za hedhi. Ewe mwanamama, unachotakiwa kufanya, nenda kachimbe mkundepori huo unaouona, alafu chukua mizizi yake. Na kukumbusha, ipo aina mbili. Zipo kunde za kawaida kama unazoona katika video hapo, lakini pia upo mkunde poli, ambako mkunde poli ndio kama huo unavyouona hapo. Chukua mizizi yake, itengeneze vema kabisa, isafishe na utoe michanga yote, alafu kisha ichemshe, na ukishachemsha kunywa maji yake. Utaratibu wa kunywa maji hayo ni unakunywa asubuhi pamoja na jioni kabla ya kula kitu chochote. Katika kikombe kidogo kile cha chai unakunywa tu nusu kwa siku 7 mpaka siku 15, na utakapofika katika siku zako za mzunguko utaona mabadiliko sana. Kama ulikuwa haushiki mimba, sasa nenda katende uwezavyo, utapata ujauzito. Ila kumbuka, kila dawa unavyokuwa unaitumia, weka manuizi unayohitaji. Unatumia dawa hiyo kwa manuizi yapi? Unahitaji msaada katika nini? Dawa hiyo inakusaidia. Lakini kumbuka, hizi ni tiba ambazo tunafundisha mtandaoni. Endapo utahitaji msaada zaidi ama maelekezo zaidi, usisite kunitafuta kupitia namba unayoiona hapo. Asante, kuwa na siku njema.